Suala la ukosefu wa chakula na njaa linapoonekana kuwa donda sugu nchini na kutatiza masomo ya wanafunzi shuleni.
One of the biggest challenges and our most significant concern today is hunger. Njaa. As a teacher, I know it is hard to concentrate when your stomach is empty. Hunger limits growth, affects development, and robs children the ability to focus and learn. Hunger denies our children the chance to take charge of their future. An empty stomach should never stand in the way of this great opportunity.
Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto alizindua mpango utakaosaidia kukomesha njaa na ukosefu wa chakula shuleni, mpango ambao utawezesha mashule kuzalisha chakula katika bustani za shule. Bi Rachel akidokeza kuwa mpango huu unanuia kuanzisha bustani ya vyakula katika shule takriban 2,000 kabla ya mwaka huu wa 2025 kukamilika.
My office has launched an initiative called Feed One End Hunger. Through this initiative, we are working with schools to create a sustainable school feeding program by producing food on school grounds in partnership with 4K clubs under the Ministry of Agriculture and Livestock Development. Our vision is to establish kitchen gardens in at least 2,000 schools across Kenya in 2025. Your school is now part of this vision and will serve as a learning center for other schools and the community.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua mpango huu katika shule ya msingi ya Isibania, kaunti ya Migori, Bi Rachel amedokeza kuwa serikali ya kitaifa inanuia kupeana chakula cha takriban milioni 10 kwa shule kadhaa ifikapo mwaka wa 2030. Akiongeza kuwa kwa sasa serikali inawapa lishe wanafunzi milioni 2.5.
As the mother of this nation, I support the government's efforts to ensure that every child in Kenya can access a school meal. Kenya aims to provide 10 million school meals by the year 2030. The government and its partners feed 2.5 million children with a gap of an estimated 7.5 million learners.
Bi Rachel ametoa wito kwa Wakenya wote kuungana ili kuwasaidia wanafunzi ambao hawafiki shuleni kupata masomo kutokana na njaa.
An empty stomach should never stand in the way of this great opportunity. We must come together and take action to ensure that no child is left behind because of hunger. I want to ask my dear students to join me in saying our slogan: "A plate of food is power in a child's hands."
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.